Mbona naimba tajiri?
Wanasema yule sio wa misingi, si ndio?
Kuna wale watunza misingi.
Hamna.
Wanamkataa.
Hapana, wanapata hela wale mabrother. Wakija hapa wana mipira nini?
Yeah.
Ah.
Mbona wako fresh yani
Kwao anatuektia.
Wengine hawaposti labda.
wengine hawapost, lakini Kinyamwezi wanaishi vizuri kabisa, yani maisha yao ni mazuri na hakuna mtu ana shida.
Yeah. Yeah.
Yani muziki unalipa. Yani mimi mtu hata producer akisema muziki haulipi,
Yeah.
Yeah.
ni yeye ameamua kutoamua kuchukua hizo hela.
Au sio?
Oh.
Lakini muziki unalipa, production inalipa.
Yeah.
Yani producer akikwambia saizi maproducer sijui tunanyonywa, hamna producer anayenyonywa.
Okay.
Yeah.
Time.
Producer yote unatakiwa ujue biashara yako unafanyaje. Au nyonywi na mtu.
Sawa. Time yetu imekata, tuna kama dakika 6 hivi, so tamaliza na haja hapo one time. Nimekutana na Speso alotengeneza Mwakitarema.
Yeah, Speso. Mwakitale, yeah, yupo Pluto.
Yes, yuko Pluto.
Yeah.
Lakini pia Tron alikuwepo hapa.
Yupo.
Yupo mpaka sasa hivi. LG.
LG yupo. LG ni familia yangu ambaye nipo naye Switch, nimezunguka naye nini kama familia, ni mdogo wangu.
Sasa hivi nasikia anafanya kazi na Nandy.
Anafanya kazi na nani? Hamna, LG ana studio yake.
Ana studio yake.
Ana studio yake.
Nataka nijue, okay, nataka nifahamu hao ambao, okay, natamani nifahamu maproducer ambao wanafanya kazi chini yako ambao wapo kama special.
Yuko Sinza. I'm so proud of him. Kuna tracks yule amfanya nyimbo ya Salio na Mario.
Kuna Dylan, of course, na Dylan na wengine.
Yeah.
Wanapofanya kazi hapa Pluto, nimefanya kazi na ya track ya Mario Salio.
Yeah.
Pesa inayoingia kutoka kwa Mario inaenda direct kwa producer wako mdogo
Direct kwake mwenyewe.
Hakuna asilimia kwamba uko kwenye studio yangu.
I don't do, no, me I don't do that. Me I don't do that.
Da.
Kwenye kuchukua hela zao kwamba hela mfanyaye kazi atugawanie mimi.
Yeah. Asilimia. Mm.
Na mimi kwenye production is different. We only have the tuna contract ambayo tunafanya. Lakini contract yetu imekaa kwenye biashara tofauti. Kwa mfano, ikija swala album, kwa sababu management itaingilia kati kuanzia promotion nini, hapo management inakuwa na asilimia zake kwa sababu ni project, body of work. Lakini sio nyimbo moja moja, cause mimi najua how music inafanyika.
Okay.
Kwa hiyo ukisema uanze kuchukua hela eti kwa producer amefanya nyimbo milioni 500,000 unachukua hela, huyo producer hawezi kuendelea.
Sawa.
Kwa sababu mimi najua muziki production haupati hela kwa producer, huwezi kupata hela kwa kusubiria wasanii studio.
Yeah.
Wale kodi wakupe hela uendeshe maisha yako, utakuwa pale pale.
Oh yeah.
Muziki wa production nawaambia maproducer unahitaji project, andaa project zako, andaa vitu vyako, lakini project kwa project, like namaanisha project, namaanisha kama album, EP, concert, unapata kwenye miraba, kwenye loyalty, kwenye nini. Chukua msanii na fulani, andaa album yako. Mimi na saizi na album na wasanii mbalimbali, fulani fulani album, fulani album.
Yeah. Yeah.
Tufanye vitu project, tugawane percent, tufanye biashara.
Yeah. Yeah.
Okay.
Lakini kwa producer kusema usubiri, kwa sababu muziki mpaka utoke, msanii anaamua utoke lini.
True.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni wewe. Kama saizi unaona Mahapi ametoka, Diamond anatoa hapo dola 5,000 yake analipa.
Oh, really quick kwa sababu muda umeisha.
Yeah, of course.
Since ile kwao ya Diamond na Mbosso itokee, Mbosso alirudi tena studio?
Basi tunafanya kazi daily.
Ah.
Tunafanya kazi daily. Yaani tuko fresh, hatuna shida. Yaani zile ni familia. Huyo watu wa familia wakigombana, wewe tulia, muda utaenda, wataongea, maisha mengine yataendelea.
No.
Lakini tu nawape surprise kwamba Happy.
Mm-hmm.
Jamani, si ni mtaji wasanii.
Nimeona Swahili
Tutajie tu.
Ame like.
ame
Swahili kapenda Happy, amejua tu kabisa hii issue ya dunia.
na ni mwanao sana.
Sana.
Mna chati.
Mwanangu sana. Tuna chat, tunaongea most of the time. By the way, Happy ni nyimbo ambayo ilikuwa na mixing nyingi sana.
Mm-hmm.
Na umemaliza mwenyewe ile.
Yaani Happy kila kitu sasa hivi.
Professor.
Mm.
Sio hiyo nyimbo zote.
Yeah, siku hizi professor.
Umesikia nyimbo zote zilizotoka.
Yeah.
Yeah man.
Lakini pia ukitoa hivyo nimejaribu kutengeneza vijana pia wapo wana mix, wakina Mix Wizard, sijui wakina nani.
Yeah. Yes. Yeah.
Okay.
Ambao na nilikuwa nimeanza kuwafundisha, wamejua. Cause mimi nyimbo nyingi, ukiwa nyimbo zangu mfano za hip hop na kila kitu nilikuwa siwezi kufanya hivyo kwa sababu ya kazi nyingi.
Ah, okay.
Lakini sasa interpretation ikawa tofauti. Kwa hiyo nikaona basi bwana mambo yasiwe mengi, sio katengeneza watu mkagombana ndugu kwa sababu ya vitu vidogo.
True.
Yeah.
Bebana, tusipokuuliza utakuwa tumekupunja.
Kwa hiyo Happy ina mixing zaidi ya 20.
Mixing zaidi?
Mixing.
Ya 20.
Diamond, wakati tumefanya nyimbo ya Happy tulifanya, tulikuwa na mix na mtumia mara nyingi inakuwaga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi namuitaga Michael Jackson.
Nani Simba?
Nimemix, anakuambia sasa ni hata file nikikuonesha unakuta ina mixing zaidi ya 20. Kuna muda mimi nilimind
Kwamba zingine zimekosewa ama ni nini?
ni yani unakuta sikiliza, unaona hiki kani kuna kitu kama
Ama kutafuta ubora?
Skipati.
kuna kitu fulani uliweka mwanzo kwenye demo, nasikia kama kuna kitu ikembadilisha, weka hiki.
Yeah. Yeah.
Kama hapa nasikia ni kama sauti yangu ime Yaani hivi, hebu ngoja kwanza. Hebu bezi kama nalisikia nini? Unajua ile. Kwa hiyo tunakuwa neno.
Wanaita Mr. Perfection.
Ehe, kwa hiyo hata yeye sometimes anaweza kaniambia weka kitu fulani na mimi nikambisha. Ah, hiyo siwezi. Hiyo hapana. Kwa hiyo tutabishanaga. Kuna muda
Yeah.
Kama
tunanunianaga yani.
Hey.
vipi fanya production mwenyewe.
Yaani Diamond akininunia akimind kitu na utakuta yeye anitafutie, anamwambia labda Kimu, Kimu mtafute huyo. Anatafuta na mimi nakuwa kama katafuta mwenyewe.
Yeah.
Malizia hapo hapo cha mwisho kwa vijana ambao
Kwa vijana na project za Pluto, maybe labda kuna kitu ambacho kinakuja really quick sasa
yes.
Mm.
hivi.
Yeah.
Kwa vijana tufanye kazi tu, tupambane.
Ndio.
Unairudia ile kauli ya S2KIZZY.
No, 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 yani namaanisha kwamba tusiache kupambana kwa sababu hela inatafutwa.
For sure.
Yani kwa kijana usione aibu kufanya chochote kwa sababu watu watakukosoa.
Mm.
Ambacho hakivunji sheria labda.
Navunji sheria.
Yani wewe as long as unafanya kitu ambacho sahihi fanya.
Ah, sasa.
Yani sasa hivi kwenye ulimwengu huu anatakiwa ujue ulimwengu umekaa ni ulimwengu watu kutaka kujua wapi unakosea, waongee.
Na wapi?
True, true.
Yani ndo wanachotaka, hawataki kujua wewe unapatia wapi. Kwa hiyo as long as wewe unajua hivyo, utajua tu kwamba utakosolewa, utaambiwa hivi, utakatishwa tamaa, hamna kitu aje, hamna kitu.
Wachambuzi sasa hao.
Ah, sio wachambuzi, namaanisha tu hata nyewe wachambuzi mnaona mnavyokosolewa. Wewe mwenyewe aje vipi unavyokosolewa?
Noma mbaya mzee.
Wangetangaza tu, wangeachana hayo mambo, wangefanya, unajua. Lakini mwanzoni mlikuwa mnachukuliwa hivyo, lakini this time around watu wamezoea, imekuwa ni moment,
Yeah, we are big now for sure.
Yeah, for sure.
nimetengeneza kitu kipya kwenye industry. Kwa hiyo ndo hivyo tu. So yeah, by the way, na exclusive nyingine, wakati nafanya nyimbo ya Happy, mixing ilizingua kiasi kwamba kuna muda yani mmebishana hadi nilika moment ilikuwa mbaya hadi tukapasua laptop.
We are happy my brother. Acha bwana.
Eh?
Yani live live ilikuwa
Ilikuwa ugomvi mtu katupa kiwiko ama ni nini?
no, yani tu ni moment, sema moment zipo nadhani kwa sababu mimi session zangu nyingi nafanyaga huwa zinashutiwa, nadhani kama watakuwa management watakuwa na zile clip na nini watazishare, lakini ni moment tu ambao unakuta nyimbo inakusumbua, yani kama tunatafuta kitu fulani nini.
Yeah. Mm. Yeah.
Alafu pia tulikuwa tunajaribu kumatch na Sound International na nini, kwa hiyo yes.
Yes. Yeah.
That's it.
No, ma.
Noma sana.
Ai, to be honest, natamani kama niwaambie.
Mm.
International nyingine zinakuja jamani.
Hapo unajua interview ndio inaanza sasa.
Ndo nashindwa kuelewa.
International nyingine zinakuja, international nyingi zinakuja kama 4 5 hivi.
Kwani
Mnategemea nani anakuja mwingine na mashine? Mnahisi mnatamani kumsikia msanii gani?
Mm.
Yaani yeye mkiwaambia hapa sasa hivi unatamani kumsikie msanii gani?
Kwenye collabo.
Sio collabo.
Ah, kutoka Pluto.
Kutoka
Yaani watu sasa hivi wamenyanyua upanga.
na yeah.
Wasanii wamenyanyua upanga. Mnatamani kumuona nani?
Toto Badi kaka, Toto Badi.
Mnatamani nani kumuona kanyanyua upanga?
Toto Badi.
Toto Badi mkuu wa kazi.
Kutoka kuisha.
Kwani ile project yake kashaimaliza?
Kakuandikia juzi inakuja nini?
Eh?
Evolution.
Revolution.
Yeah.
Evolutions.
Na nimemwambiaje kwamba inakuja nini?
Umemaliza kwani?
Mm.
Evolution. Basi subirini.
Umeshaimaliza kila kitu?
Subirini hiyo. Kwanza hiyo nilikuwa naenda kuisikiliza juzi Uwanja wa Taifa.
Haya ndo. Ah?
Sheesh.
Nilikuwa naisikiliza pale nione na sound vipi.
Kwa ni Toto Badi unamaanisha?
Nilikuwa naisikiza pale Uwanja wa Taifa nione hii nyimbo ina sound vipi pale Uwanja wa Taifa.
Kwa nini uwanja wa Taifa?
Na sound yake ukapataje?
Nimeenda pale nimesikiliza.
Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa na feel moment ya kama yani uwanja mzima unaimba.
Eh.
Oh.
Kwa had to go there to feel the energy. Nyimbo bado haijatoka lakini have to feel the energy.
S2KIZZY.
We zombie.
Wakuu.
Kwa hilo ni mashine la Toto Badi.
Kwani unasemaje mkuu wa digital?
Wametupa ngapi
Wamesemaje?
Vipi?
huko?
Wamesemaje?
Ngapi wametuongezea?
Tuunge.
Wameweka ngapi? Tumalize. Baadaye tuko live kwenye YouTube channel yetu, tunatumia bongotzfm.
Dunia mpya, Sure.
Yeah.
Tumemaliza interview lakini inaonekana kama ndo interview inaanza.
Yaani S2KIZZY anatupa exclusive mwishoni.
Yaani kwanza. Yaani gari imewekewa kwenye gia yani.
Na kawaida.
Namna gani?
Kwa hiyo tutegemee.
Gia ya 12.
Ndio maana nimewapa swali, mnategemea muone nani kwenye Happy?
Ah, kutoka nje.
Mnatamani wa popote
Bwana, mi bwana mimi
Mm. Mimi natamani kazi yako na Swahili sana.
Swahili, hata mimi Swahili ni moja, unajua amefanya kazi na French Montana
Yeah.
Of
zile
Ah, Swahili mtu.
course, yeah.
Unforgettable zile ngoma moja noma sana.
Yeah, ni mtu sana. Ni mtu sana.
Kwa hiyo huyo jamaa akitia verse kwenye
Mm.
kwenye Happy.
na kwenye track ile, anateleza
Yeah.
Mnahisi nani ataua?
humu.
Yani akitia verse mule ataua, yani kama ataua nani mnahisi? Ambaye mnahisi nyie kwa nyie mnaona kwamba
Wewe ulikataa kujibu swali hili.
Hapo natuingiza kwenye mtego.
Afu yeye anatupa sisi hilo swali.
Wewe ulikataa S2KIZZY kujibu swali hili.
amna, mnaweza mkakisia, you never know.
Yeah.
Simba
Au mnaweza mkawaambia mashabiki, jamani, kama mshabiki unaona Instagram mfano size crop this one.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Unategemea unatamani kumsikia msanii gani akaimba kwenye Happy?
Mm.
Wewe weka comment yako hapo chini.
Ah.
Alafu utakayepatia
hivi hakukuwa na mazungumzo
Ah.
mimi nitafanya kukupa zawadi utakayepatia
kupitia Bongo FM.
Safi.
kupitia Bongo FM. Yaani siku ambayo atapatia huyo mtu kupitia Bongo FM,
Ndio. Mm.
Tutatunza comment.
Hapa hapa.
Yeah.
Tunzeni jamani, hii clip itakuwepo. Siku ambayo itatoka hiyo nyimbo au itatoka version hii au hii ya Mexico, you never know. Inaweza kuwa Mexico, inaweza kuwa Nigeria, inaweza kuwa South Africa, inaweza kuwa Asia, inaweza kuwa
Yeah. Yeah. And
Yeah man.
Dubai. Ushaona tumeimba na Waarabu.
Yeah.
Never know. So happy, happy.
Habib, Habib.
yeah.
Habib, I'm happy, you never know.
Yeah. Yeah.
So yeah, so watu waotea, wakiotea nadhani kutakuwa na nini.
Mm.
Lakini just know
Mm.
Mm-hmm.
sio msanii wa ndani.
Okay.
Mm.
Yeah.
Ni msanii international, it's an
International artist. Yeah.
Mm. Mm.
international artist.
Mm.
Mm.
Mi hapa nimepokea simu kama 4, nimekaa hapa sasa juzi na gombana tu na mzee Simba.
Yeah.
Huyo tumweke au hapana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mnachagua sasa hivi, mnaangalia nani akae.
Yeah.
Mm.
Yeah, tunaangalia nani na nani wanaweza kufanya kitu kizuri. Lakini nyimbo imepokelewa kwa ukubwa sana. Yani juzi nilikuwa tuko na Diamond hapa tunapiga story, Fino akampigia simu Fino.
Big time.
Yeah.
Sheesh.
Akampigia Diamond au Ronovea. Siku hiyo tu nyimbo imetoka kama kesho yake.
Yeah.
Kamwambia da, nyimbo yako kali sana. Your song is so, man, I love your song.
Mm. Mm.
Imagine namwambia yani nimekaa hapa nyumbani kwangu watoto wanaipenda sana nyimbo yani.
Bana, Nigeria hiyo.
I was like, yeah.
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 I was like, okay,
Imagine.
Mm.
Yeah.
it's going down. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo unaona kabisa kwamba ile moment ambayo ulikuwa unaiwaza itokee inatokea.
Mm.
Inatokea.
We zombie haujui.
Yeah.
Kuna mwingine anakuambia zombie sikutaji humu. Toto badi.
Wazombi watakuroga.
Zombie we watakuroga.
Yeah. Zombie, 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 zombie utatua.
Unaongoza nafikiri kwa wasanii kukutaja kwenye intro zao.
Yeah.
Sign tune.
Sign tune. Ile we kwako unaichukuliaje na how do you feel by the way?
I feel proud kwanza, napenda kwa sababu naona ni upendo. Mimi nachukulia kama ni upendo. Unajua wasanii kukutaja ni upendo.
Maana kuna time ilifika ilikuwa Diamond akisema we zombie haujui, anakuambia ngoma ndio imeishia hapo. Uko mbele huko watu wataendelea
Mm.
Yeah.
wenyewe.
Noma.
That's just a moment ambayo inakuwepo. Pia ni vitu vipya. Unajua ndio hivyo vitu ambavyo tumevianzisha watu hawataki kuviongea.
True. Yeah. Yeah.
Ni vitu vingi sana ambavyo tumevianzisha, yani unakuta mtu hawezi kuviongea lakini ni kitu kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo ni moment kwa nasikia Zuchu atanitaja hivi, atakuja Harmonize atasema Zombie straight to the
Yeah.
To the neck.
neck.
Yeah.
Mm.
Unajua. By the way, we got straight to the neck tomorrow is coming.
Yeah.
Of course.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Tumeona.
Ametengeneza hapa.
Yeah.
Mimi yule
Hey, kionjo kile kina
Sasa mkubwa utapeleka ngoma ngapi sokoni? Maana kila mtu ananyakua upanga kutoka Pluto.
Noma sana.
historia inakwenda kama 2024 hivi, ngoma 50 mwaka tujaumaliza tayari zishapigwa
Eh.
nimejua.
hapa na hit.
Sema by the way, hongera sana,
Of course.
Yeah.
umeanza mwaka vizuri. Unajua sasa hivi baada ya Ramadhani nasema
Definitely.
Mm.
umeanza.
Mm.
Mm.
Hapa kati mambo yalikuwa mengi, mauchaguzi na nini.
Yeah.
Tuliwatuliza hapo na darasa la 7.
Yeah, yeah.
Kabisa.
Lakini ukijua sio bure pia imetoka chini hapa. Ni hapa hapa, ni chini yake
Aha.
Lakini chini ya.
hapa.
Kwamba wale hawapandi juu kumbe.
Yaani ngoma isipo
Wamepanda juu ila ilianzia hapa.
na
Yeah.
Ah.
alitengeneza ni Dylan.
Dai yuko hapa.
Dylan.
Kwa hiyo vitu vyote vinatoka bali hapo, baridi pia imefanyika hapo B.
Yeah.
All right.
Haya sasa.
Oh, of
Ah.
Kwa hiyo zinazunguka.
course.
Yaani humu sometime humu studio
Yeah.
Yeah.
Mm.
unaweza ukawa ukasikiza kama jioni ukarudi zako.
Sasa mpe Zest basi achukue hata studio moja maybe.
Mimi ndo nimemwambia yeye tu manager, ongea naye Zesti.
Aje akae.
Kuna studio hapa akae apambane
Mm.
Afanye mambo.
Of course.
vijana hapo.
Yeah.
Yeah.
Tutamfungulia sasa.
Yeah.
Sehemu tena sio hapa.
Anatafuta location, tutamfungulia yake na uhuru.
Yeah. Yeah.
Ah, hawa ndio wakwambia bwana, tatizo sio bosi, tatizo
S2KIZZY. Tatizo.
Mimi namtafutia, mimi naomba
Anatafuta uhuru hapa.
Mhm.
Mm-hmm.
natafuta frame serious, in a serious way.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Akipata frame au
Mm.
hivi mkubwa bado
kama kuna dalali, madalali.
Yeah.
yupo kwenye level ya flame.
Mm.
Akipata
Sio nyumba.
Sehemu, yeah.
dalali au nini frame, mimi namwekea kabisa vifaa kila kitu.
Mm. Mm. Vifaa vya production.
Na namuahidi
Afanye production, yeah.
Yeah.
tamletea wasanii watano wakubwa
Yeah.
Ambao
auwe nao.
Anze nao.
atatengeneza hit.
Atengeneze hit,
Yeah.
Aondoke.
aondoke.
Yeah.
Lakini pia akikataa hiyo,
Mm.
Uh-huh.
kwa sababu saizi anataka kuniongelea mimi,
Mm.
Ndio.
mimi nitamchukulia vifaa.
Uh-huh.
Podcast.
Afungue podcast, aniongelee mimi tu.
Awe kama Suma Mnazareti.
Sitaki mambo ya kuongea watu wengine, mimi tu.
Topic moja tu, yeah. Topic moja.
Kazi yake ni kuniua mimi. Basi.
Tena kuue.
Basi ili aongee, basi hiyo tu.
Kuna siku S2KIZZY tulikuwa tunapiga story na Logic, mwandishi wa ngoma nyingi za Nandy. Akawa anasema yeye ana tabia ya kutoa hit song kwenye hit song.
Yeah, for sure. Kabisa.
Akatutolea mfano wakati anaandika Kiza Kinene, alikuwa anasikiliza hadithi ya Alikiba
Alikuwa ameitohoa kutoka kwenye ya Alikiba.
Yeah.
Mm.
akaitoa Kiza Kinene kwenye ule wimbo. Na natamani kufahamu wewe pia una ako ka utaratibu cha kutoa beat hit kwenye wimbo fulani ambao uliwahi kuhit.
Yeah, nakuaga nayo kwa sababu wanasema one song million melodies.
Mm.
Yaani nikichukua beat yangu nikimpa Bruno Mars ataimbia tofauti, nikimpa The Weeknd ataimbia, nikimpa Diamond ataimba, Rayvanny, nikimpa Marioo,
Yeah.
Mm.
kila mtu ataimba anachojifeel yeye.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes unaweza ukasikia kitu ka get inspired kama hapa ningefanya hivi, angefanya hivi, angefanya hivi,
Mm.
Mm.
ingekuwa noma.
Yeah.
Kwa ile unaona ingekuwa noma ukiamua kuifanya na mtu mwingine akadeliver vizuri, toa kitu kikali, kwa
Mm.
Mm.
sababu ukiangalia Nyimbo nyingi, kwa mfano If ikatoa Fall, ikatoa Fear, ikatoa nini, ndio muziki
Yeah. Yeah. Yeah.
Ikatoa Eneka.
inaendaga.
Yeah.
Kwa hiyo ikatoa nyimbo nyingi zinakuwa series.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hata ukiangalia Singeli ukizisikiza unaona Singeli mpaka zinafanana, lakini zinatoka hiti za Singeli day to day, day to day.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa sometimes tunakuwa inspired na muziki mbalimbali.
Mm.
Sometimes mimi naweza nikafanya kitu hapa nikasikia kitu kimefanyika nje kabisa, unaona mbona kama kitu changu hiki
Mm.
Yeah.
nilifanya zamani.
Yeah.
Kwa
Of course.
Yeah.
hiyo sio tu sisi tunawasikiliza, hata wao wanatusikiliza.
Mm.
Watusikiliza.
By the way,
Kwa hiyo
Mm.
mwaka huu nafanya project nyingi za pop, za wasanii wa pop, like
Mm-hmm. Yeah. Pop
okay.
I want to introduce pop music in
music. Yeah.
Ah, okay.
East Africa, like
Mm.
Mm.
typical pop.
Yeah.
Shaanza kufanya na Abby Chams, kufanya na zitasikika nyimbo nyingi, nitasikia tu sound tofauti
Mm.
Oh yeah.
nini pop, kwa sababu nataka wasanii waanze kufanya kazi na shangaa unamkuta The Weeknd kwenye Happy, unashangaa unamkuta Bruno Mars.
Yeah.
Siku hizi amelikamia sana hilo.
Mbona kama kodi zinatoka sasa.
Yeah.
It's okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa tunajaribu kufuse na mziki wa Happy,
Mm.
Yeah.
mziki wa Tanzania na wa mziki wa pop, kwa sababu nimekuja
Mm.
Yeah.
kugundua pia ni moja kati ya mziki ambao Tanzania hatujauwekea maanani sana, lakini una hit sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo inatokeaga hii.
Mm. Kwa hiyo hujanijibu, wimbo upi uliutohoa kwenye wimbo mwingine kwenye kusikiliza?
Ah, okay. Kama nyimbo gani? Niseme kwa mfano niseme nyimbo gani? Nachanganyikiwa.
Mmoja tu.
Ah, okay. Kwa mfano kama nyimbo ya Enjoy ilitoa nyimbo ya Ololufemi.
Mm. Okay.
Yaani Jux katoka Jux hapo hapo.
Kwenye Enjoy.
For sure, yeah, yeah.
Kwenye Enjoy katoa Ololufemi.
Okay.
Yeah, yeah.
Ololufemi ikaja tukaja ikatoka Salama.
Mm. Oh.
Iko salama.
Mm. Yeah.
Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Ni muziki ambayo ilikuwa yani kabisa imetolewa kwa wakati mmoja, nasikia inaona kama unaweza kitu nataka nipige huku ngoja nikipige huku.
Mm.
Mm.
Hiki nitaka nipige huku ngoja nikiweke huku.
Okay.
Ukakipiga huko.
Sometimes unaweza ukasikia nyimbo ya nje ukaona kabisa hii nyimbo kali, naweza nikafanya kitu kama hiki.
Mm.
Mm.
Kama ulivyojaribu kufanya vitu unavyofanya Sushi wa South Africa.
Yeah.
Yeah, ukatoa, yeah.
Ona kama Sushi. Nikaongea tena ule niliongea naye kabisa, nikamwambia nyimbo yako nimeipenda.
No.
Nadhani nilichukua nimeipenda.
Yeah. Sababu nikisikiza Holiday nasikia ni usushi mwingi mule.
Kwa unaona kama Sushi saizi ana hit, lakini mimi nafanya naye kitambo.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Nikawa nimekasikia Holiday, nikasikia mbona kama inaendana, inisikia nyimbo yake ina sound ki Mexico.
Yeah.
Mm.
Nikasema yani jamaa kafuse muziki wa Mexico na amapiano.
Yeah.
Sasa mimi ndaweka Bongo Flava, Mexico na piano, afu ndamsikilizisha.
Na hiyo.
Hivyo msikilizisha jamaa mwenyewe akadata.
Yeah.
Noma mwanangu noma. Kwa hiyo tukafanya ikatoka Holiday.
Yeah.
Sawa, cha mwisho basi utamalizia wewe.
Cha mwisho, sorry aje. Hakuna noma.
Mwaka jana bila shaka wasanii wengi Bongo wameingiza, walipeleka ngoma zao, walisubmit Grammy.
Yeah, for sure.
Akiwemo Harmonize, alikuwepo AY Master, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Diamond, wakina Zuchu, lakini bad luck hatujapata hata msanii mmoja. Wewe una record ile ya Tetema ya Rayvanny kuwa nominated kwenye tuzo hiyo ya Grammy.
Yeah. Yeah.
Unadhani changamoto nini S2KIZZY? Tumetupwa wote na akaingia Eddy Kenzo wa Uganda.
Yaani mimi nitakwambia kitu kimoja. Yaani sisi Grammy hatuna haja hata kuanza kusumbuka kufanya.
Hmm?
Yaani kusumbuka namaanisha kwamba kusema mchawi nani? Wasanii wetu ni wabaya noma, wakali.
Mm.
Wanafanya vitu noma, hatari.
Mm.
Kina production zetu ni noma.
Mm.
Bros, tunafanya muziki noma. Kinachotuangusha sisi sio hata wasanii. Hatuna members kwenye Grammy Academy.
Umemaliza.
Grammy hawachagui, sio wananchi wanaopiga kura.
Mm.
Ni Academy inakaa inachagua.
Academy. Yeah.
Na members inabidi mtu ujiende ujiandikishe upeleke vigezo vyako. Wa South Africa wana members.
Wengi.
Nigeria naye.
Wa Nigeria wanao kama wote.
Mm.
Mm.
Kenya wanao baadhi baadhi, nasikia nini.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mfano size na members sio wasanii. Members ni wadau wa mziki.
Mm.
Maana yake ni kama Bongo chukuliwa wadau wa mziki wakae kwenye wawe na academy. Aje awepo pale.
Yeah.
Awepo sijui nani, awepo sijui nani, awepo sijui Seven, awepo sijui Babu Tale, awepo sijui Salam.
Mm.
Wale watu wakiwepo automatic, niambie mimi mfano size.
Mm.
Nani anajua kwamba Manifongo ametoa nyimbo Grammy?
Kwa nini Manifongo?
Natoa tu mfano kwa sababu tukisema labda mziki utakaotupa Grammy wanasema ni singeli.
For sure. Sure, sure. Yeah.
Okay, tuseme wote tunafanya singeli.
Mm. Mm.
Wanajuaje wale?
Swali zuri. Yeah.
Maana inabidi waje Bongo waseme
Mm.
Mm.
tumezamilia kuja kutupa Grammy.
Mm.
Ili sasa wale wajue akiwepo haja pale anaweza kusema sikiliza, Kuna dude la Jay Melody, jamani, kuna mziki huu, sikilizeni.
Mm.
Yeah.
Wanasikiza wanaona, bana, Mbona kama mziki tujaisikia?
Mashine noma.
Kuna vitu vingi hawajaisikia.
Kweli. Mm.
Kule kuna wa Mexico, ndio maana si tumeingia Grammy, tumefanya Grammy kwa sababu pia tulijaribu pia tufanye mziki mkubwa ukajaribu kupendwa duniani.
Yeah.
Kulikuwa na wa Mexico kule, wa Latini wakapenda. Kwa hiyo tukiweza kupata member kwenye Grammy Academy, mbona tunachukua tu.
Na kweli kabisa, na hata Nigeria Burna Boy anachukua mara ya kwanza baada ya Angelique Kidjo kuingia, ndo
Of course.
Angalia wanaoandaa show zile za O2, hata wanaoita wasanii wetu huku kwenda UK kufanya show, utakuta sijui Smed, sijui nani, ni wa Nigeria.
akapata nafasi. Yeah, for sure. Yeah. Popo.
Kwa wale wanakuwa yani ni sawa tu na hapa yani.
Popo.
Basi nadhani ya organization inabidi ianzie labda kama BASATA, kwa sababu issue ya members hakuna mtu ambaye atatokea yeye mwenyewe akajisajili.
Yeah.
Yeah, na
Kabisa, ni BASATA
Kwa hiyo wao waratibu wajue umuhimu wa Grammy, waangalie wadau wakina nani wanaweza wakaingiza ili tukashambulie
yeah.
kabisa.
Vigezo vile nini
Tokea
Viwe qualified.
vizingatiwe.
pembeni unaenda kulia.
Tunao.
Yeah.
Yeah, walosomea muziki nini tunao.
Kabisa.
Bana, tumalize kabisa.
Tumalizie Codax.
Mzee wangu, sasa hivi kuna kitu, kuna ni sound ya Afrika sasa hivi inakuwa ni most wanted. Kuna wasanii wanatoka Marekani wanakuja Afrika kwa ajili ya kufuata ile sound tu mzee wangu.
Kabisa. Ndio maana tunarudi Kiafrika sasa hizi.
Naona yes. Yeah.
Kama akishamba hivi. Ile gita ile.
Yeah.
Nilikuwa namsikiza, kuna jamaa mmoja anaitwa Awilo. Unamjua Awilo?
Awilo Longomba.
Awilo Longomba.
Sio Longomba sasa.
Awilo wa Mbeya.
Wambea.
Wa Mbeya.
Ah!
Oya, huyo mzee anapiga vitu vya kiasili huyo.
Hatari huyo.
Yule jamaa ameimba Mama wa Kambo sini na nini?
Noma huyo. Yeah, Awilo Wambea.
Awilo wa Mbeya.
Yes, namjua.
Awilo wa Mbeya.
Nilikuwa namsikiliza anavyoimba, anaimba melody yake.
Yeah.
Kuna melody anaimba yeye, lakini mimi nasikia kama anafanya kuna kama kina ni melody kikaa hivi kienda hivi kama kigita kinatokea kizuri.
Yeah.
Yeah.
Ndio nasikia kama kigita fulani tong teng teng, kama cha kishamba cha kinini, ndio hivyo.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo ile gita tunaisikia kwenye hapo umeitoa kutoka kwa Awilo.
It's African sound. Idea yangu ya kupata ile melody, nimeipata melody kutokana nilivyokuwa namsikiza jamaa.
Yeah. Yeah.
Yaani anavyoimba yeye mimi nasikia kitu kama hapa ingeenda hivi ingeenda hivi.
Yeah.
Kwa hiyo that was a moment.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yani get inspired kutoka kwa. Kwa hiyo nikasikiza. Kama vile tulivyofanyaga kuna matata tumeweka mazeze manini.
Of course.
Yeah.
Kwa hiyo lakini ile nilisikia nikasema huyu jamaa kwa sababu wawili wanatumia sana zeze ile kupiga kingi
Of course, of
Hey, zeze,
kingi, lakini
course.
yeah.
nilipokuwa namsikia anavyoimba nikawa napata kile kigita yani kinanijia.
Mm.
Sio yeye kupiga gita.
Of course.
Yeah.
Ila mimi alivyokuwa naimba yeye napata kitu kama hicho, ndio nikaa nakiimba
Yeah.
Ndo kama beat ya nani yule na nani ya simu ya iPhone
kwenye.
Yeah.
quarantine.
Yeah.
Yeah.
Ya quarantine.
So it was the moment. Kwa hiyo najaribu ndio maana na saizi watu tu hawajui.
Yeah.
Juzi nilikuwa naangalia interview ya Davido BBC.
Mm.
Yeah.
Anakuambia nimeamua kurudi Afrika kwa sababu amegundua African sound size ndio deal. Unaona hata nyimbo yake na Omah Lay imefanya vizuri kwa
For sure, for sure. Yeah, yeah,
Hai
sababu
yeah, yeah.
bana, ile ina percussion za Kiafrika.
Nine, yeah.
Sasa hii S2KIZZY, tafsiri yake ni nini kwa muziki wetu wa Afrika?
Nimefanya vizuri.
manake tunazidi kupata power. Tuendelee kukaza, tusiache kukaza, tuendelee kufanya. Lakini tujaribu tu kufanya muziki ya Kiafrika. Tusikae sana kama tukawa ndo wa Bongo Flava. Tufanye Afrika sometime.
Yeah, yeah.
Chukue Bongo Flava fuse na Afrika. Yaani sound mbalimbali tunapata kitu noma.
Vitu vyetu. Yeah.
Unaiona gap katika muziki wa Afrika mzee wangu, wasanii wetu kwenda kufanya poa kabisa, yani ku dominate Afrika nzima.
Tunaweza tukikaza lakini.
Yeah.
Yaani endapo kama watu wataamua kusacrifice. Alafu pia juzi tulikuwa naongea tunapiga story tukagundua kwamba yani nimegundua wasanii wanakuwa wanakatishwa sana tamaa.
Yeah.
Yaani unaweza msanii akajimudu, akawekeza hela, akashuti labda nyimbo afu labda ina Kiingereza au ina nini.
Yeah.
Lakini zewe wa Tanzania mashabiki watakavyoipokea inamfanya yule mtu anaogopa tena kusubutu.
Yeah.
Yaani kutokana na mapokezi kuna mfano wasanii wanaogopa.
Oh.
Mimi nakaa na wasanii sana utasikia bwana toe zangu Bongo Flava nyimbo yangu na uhakika nayo. Haki ya Mungu.
Shido hataki.
Ah.
Natoa zangu, nimetoa zangu Bongo Flava najua kabisa clip na uhakika nazo watu wataipokea uhakika.
Yeah.
Yeah.
Lakini hii nyimbo za kusubutu sound of sawa Nigeria wenzetu wanaweza kusubutu.
Yeah.
For sure.
Mm.
Lakini kwa tujitahidi
By the way, big time.
Bana si big time la mwisho kabisa. La mwisho kabisa.
Haja nilishasema la mwisho, nilikuwa namaanisha la mwisho.
Sawa. Sawa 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 sawa. S2KIZZY, la mwisho kabisa ni kwamba umekuwa na historia ya kupeleka ngoma zako unazozifanya, biti zako zinatembea sana shuleni huko, mashuleni watu wanaimba.
kabisa sana.
Mm.
Ilikuwa ile ya darasa la 7 Mbosso,
Yeah.
Mm.
akaenda mpaka Tanga akamfuata.
Of course.
Na sasa hivi hapa kwenye ngoma ya Happy, bana, kuna shule moja hapa imepostiwa, sio shule gani ile.
Clip.
Clip lile watoto wanaimba yeye, afu sketi nyingi ndio zinaimba zile.
Wanawake wanaimba. Diamond wakati tunafanya aliniambia hivyo hivyo. Umeona hii chorus hii? Tulitakiwa tuimbe zile I'm so, tulitakiwa tupige kwaya ya kiume. Ilikuwa ni I'm so happy. Ile I'm so happy. Akanambia hii, sikiliza, tutie wanawake.
Wanawake ndo wanaficha kama oh my god. Unajua?
I'm so happy.
Kwa ndo tukaje, ndo maana unasikia imekaa kama kuna wanawake fulani wana wamekaa. Kwa hivyo kuja hii clip leo nilikuwa naipost nitaka sema yani da vision sometime ya mtu.
Yeah.
Yani kitu ulichokiwaza kikitokea is a blessing.
For real.
Yeah.
Big time bwana. Sisi tunashukuru kwa time yako.
Salute. One love.
Na sisi binafsi tunatamani kuendelea kuona next time tukija hapa isiwe S2KIZZY peke yake, Special pamoja na Dylan ama
Yeah.
Tracks.
Tracks.
Yeah.
Wao wakubwa wanaokuja kuzungumzia hapa, wao wameproduce ngoma ya Diamond ama ngoma ya msanii mwingine ambayo imekuwa kubwa na inazungumzika pia.
For sure.
So kama Flava tunashukuru sana kwa time yako, na sisi bana tunafunga namna hiyo.
Salute.
Tunashukuru kwa kuendelea kusikiliza Flava Flyover. Mtatusamee kidogo tumekula time yenu, lakini si mbaya zaidi. Tulikuwa kwenye Instagram page yetu, tulikuwa live pia kwenye YouTube channel yetu ni bongotzfm. Tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii yote tunatumia namna hiyo. Kodax Mtu Makini, Haja the Incredible, Joe Creator alikuwepo hapa, Ruby, Tony Skills, umeelewa alikuwepo.
Tony Skills.